J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Neo Maema ndani ya Simba Sports Club ametambulishwa, ilikuwa kama tetesi. Ana umuhimu gani kwenye kikosi cha Simba Sports Club na tunaona vile ambavyo tumemuona kwenye kiongeza?
Of course kwanza Maema amekuja kwenye chani sana ng'ombe ambaye amekuja kunenepa siku ya mnada. Yes, kwa sababu alikuwa acheze Maema amerudi Sundowns. Kwa Mtanzania ambaye anafuatilia mpira, Maema wengi wamemwona kwenye chani. Unaelewa vizuri. Na ndio maana nasema huu ni sawa, ni kama ng'ombe ambaye amenenepa kwenye mnada. Maana yake nini? Aliletewa malisho ya kutosha. Ukitaka ulithibitisha hilo kwamba Maema Afrika ya Kusini ni normal player. Timu ya taifa ya Afrika Kusini ambayo imeitwa katika kufuzu kombe la dunia, hakuna hata mchezaji mmoja kutoka timu ambaye imeshiriki chani. Maana yake nini? Ile ilikuwa ni toleo la sita la Afrika ya Kusini.
Toleo la tatu.
Toleo la sita lile. Afrika ya Kusini umuoni mudau. Hivi kweli inaingia akilini? Yaani Afrika ya Kusini umuoni golikipa William, bonge moja la magolikipa ambaye alishakuwa nominees kwenye Ballon d'Or, umuoni chani. Shehe, unasema Afrika Kusini hiyo? Hapana. Maema ni mchezaji mzuri ambaye naona kwenye kikosi cha Simba ambacho kupambania namba ukiipata ni uhakika anaweza kuisaidia Simba Sports Club kwa asilimia kubwa. Why? Najaribu kuangalia ni mchezaji ambaye unamuona kabisa anacho kitu, anaweza kuisaidia, licha kuwa ni mchezaji wa free, yani hakuna signing fee yoyote, yani amekuja free, lakini haimaanishi kwamba ni mchezaji ambaye hawezi kuisaidia Simba. Yes, ana miaka 30, lakini unakuja kuona kwamba sio mchezaji mbovu kwenye kikosi cha Simba, anaweza kaisaidia Simba. Lakini Maema ingesajiliwa Yanga asingemaliza msimu, kafukuzwa. Yes, ni kweli.
Tusimalize maneno, bado hatujamuona.
Kwani wewe Pacome na Maema unamchukua nani? Yaani Maema amtoe Pacome kwenye kikosi cha Young Africans. Maema amtoe mtu kama nani? Nani? Max Nzengeli mpia. Maema amtoe Mudathiri. Ando nakuuliza wewe, unaitika kama dua, amin amin nini? Ndio nakuuliza wewe. Ndio maana nasema ni mchezaji mzuri, lakini kwenda kupambania napo. Unajua kuna kitu kimoja niliwahi niwakumbushe. Wakati Simba iko na Chasambi na Awesu Awesu katika flanks ya kulia, nilisema Simba wakipata mshambuliaji, kiungo mshambuliaji wa kulia mwenye ubora, Chasambi achezi, Awesu achezi. Alipokuja Mpanzu nikamwambia kwa dakika 50 ambazo kocha amempa, Chasambi kwa heri, Awesu kwa heri. Sasa natamka tena, huyu Maema kama akionyesha ubora wa hali ya juu, wakuwa na faida kama timu haina mpira, wakuwa na faida kama timu ina mpira, naona kabisa kwamba kuna wakati mgumu katika upande mwingine wa attack midfielders wa Simba Sports Club, kukawa na mchezaji ambaye kazi yake yeye ni kula tu mshahara, lakini anafanyiwa kazi na Maema. Maema Simba anacheza. Maema Simba uhakika, lakini Young Africans amalizi msimu. Shade, unamtoa nani pale Young Africa? Kwa sababu ukiangalia Mohamed Doumbia, watu hamjamfuatilia, lakini Doumbia kwa namna ambavyo alivyo, Doumbia sio industry player. Doumbia ni collective ambaye ni unampa na achia, sio kiwanda kwamba anaanza kuchakata muda mwingi. Ukimwangalia Maema anapenda kuchakata. Sawa. Kwa unakuja kuna vitu vili tofauti hapo. She, mimi ninachokwambia Maema Simba ataisaidia. Ila kama ingesajiliwa Young Africans, benchi kwanza. Wameondoka wengi pale. Chama Sule, Chama ametoka Simba mfalme. Kacheza Young Africans mechi ngapi? Kwa nafikiri Chama mbovu. Maana Chama ukimrudisha sasa hivi Simba Sports Club, Triple C, Mwamba Lusaka, Chama mmoja au sita. Amini ninachokwambia, si Chama hajazeeka. Chama hawataki kumchukua kwa sababu ametoka Young Africans kwa mara nyingine tena. Lakini amini ninachokwambia, yule Chama ligi yetu hii una kikosi kimeshaini, suli Mpanzu, suli Maema, suli nani, Chama kaka namba 10. Chama mtu, amini ninachokwambia, moja kati ya wachezaji bora sana ambao tumewahi kuwa nao Tanzania. Yaani huo ndio ukweli. Yaani huo ndio ukweli. Una Chama. Chama ni habari nyingine. Amini ninachokwambia, lakini ingewasaidia Simba kuwa na squad depth, kwa maana kwamba kikosi kipana. Yaani akitoka Ahoua au na Maema ndani, wametoka wote, anaingia nani?
Lakini ametoka Ahoua, una mtu kama Triple C dakika 60 anaingia, anakupa kitu. Au Chama anatoka dakika 60, Ahoua anakwenda kumaliza kazi. Kwa sababu sifa moja ya Chama ni ubunifu wa kupiga pasi za masho za mwisho. Unaelewa vizuri? Una mtu huyo?
Kwa Simba.
Ndio nakuuliza, una mtu huyo? Maana mpaka dakika hii siwezi nikamkompea mchezaji yoyote ndani ya Simba kumlinganisha na Chama, ni utovu wa nidhamu kwenye mpira. Chama amefanya makubwa Simba Sports Club. Chama amepa ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara. Huyu Chama ameipeleka Simba Sports Club robo finali ligi ya mabingwa. Achana ile kombe la Marusa, ligi ya mabingwa barani Afrika, robo finali mguu wa Chama. Tusimtukane mtu kwa sababu hayupo. Hapana, mimi si kwa hivyo. Yaani uweze ukaniambia eti Ahoua ni top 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 kumliko Chama, haiwezekani. Bado kuna kazi ambayo anataka kufanya. Wana Simba wanamdai Jean Charles Ahoua vikombe vya ligi kuu, wanamdai ngao ya jamii, wanamdai CRDB, mambo yote hayo Chama kayafanya. Sheke, siwezi kumkosea heshima Chama bwana.
Maana hiyo Ibrahim AMBOKILE, kipindi kile ambacho Chama yuko ndani ya Simba Sports Club, ligi ya mabingwa walifika mpaka hatua robo finali. Msimu huu ana malengo makubwa sana. Chama akiwa yupo ndo kuna wachezaji kama wakina Neo Maema, kuna Jean Charles Ahoua, huwaoni kufika katika hayo malengo zaidi.
Inaweza ikatokea. Inaweza ikatokea, lakini lazima Simba ipambane katika kuhakikisha kwamba inafanya vizuri katika mashindano ya ligi ya mabingwa. Maanake kama Simba ingekuwa na msimu mzuri, kwa maana kwamba kuenda sokoni kweli na kuacha propaganda, Simba ilikuwa inachukua ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika. Tanzania, yes, imekosa nafasi ngapi kwenye mechi ya Berkane? Goli ngapi imekosa? Maanake kama ingekuwa na wachezaji ambao wenye quality, Berkane ingepasuka hapa. Kwa sababu ukiangalia kuna time Berkane ilishapoteza likata moto Zanzibar, si ndio? Maanake kama ungekuwa na wachezaji ambao wenye ubora zaidi, maanake ungeweza kuiadhibu Berkane. Lakini why? Propaganda nyingi sana. Kinachoangamiza Simba ni uhuni wa propaganda. Yaani maneno mengi, oh tumekwenda tumerudi tumekwenda, anachukua wachezaji wa bure tena. Maana bure msikilizie. Muone la bara lake. Kwa nini maana yake lazima wachezaji wajizatiti. Simba robo finali sio story. Simba ligi ya mabingwa robo finali sio story. Manake wana deni la kufanya vizuri kwenda kuvuka hatua ya robo finali. Lakini sio tena robo finali tena. Haiwezekani. Maana unakuwa ni ugonjwa wa sickle cell au kui huko vile vile yani.
Sasa tumalizie kwenye hili Ibrahim AMBOKILE, Jonathan Sowah kuelekea mchezo wa dabi ya Kariakoo ya Ngao ya Jamii hatokuwepo kutokana na kadi nyekundu ambayo imepata katika mchezo wa mwisho, ilikuwa ni Confederation nadhani kule visiwani Zanzibar. Hii inaweza kuwaletea athari yoyote Simba, lakini pia kuingia kwenye mchezo confidence ikiwa iko chini kidogo.
Hapana, lakini ana umuhimu kwenye mechi ya dabi Jonathan Sowah. Hakuna mtu ambaye hajui ubora wa Sowah. Huo ni ukweli. Anipata vizuri bwana. Kwa hiyo Simba kummisi Sowah kwenye ngao ya jamii, ukweli usiopingika ni pengo, lakini haimaanishi kwamba Young Africans waje kwa kujisahau. Hapana. Hii ni dabi. Inaweza ikatokea muda wowote, maiti ikapiga chafa mochwari. Sawa? Maana yake nini? Mtaanza upya. Si unanipata vizuri unachosema? Kwa hiyo yes ni pigo, lakini inaweza ikatokea Simba ikapata matokeo ya ushindi. Hiyo inaweza ikatokea vizuri kabisa. Umelipata vizuri bwana. Kwa hiyo yes ni pengo, kwangu mimi naona ni pengo.
Ladha kwa wadau wa soka pengine wanataka kumuona Sowah au wanataka kumuona Boeli.
Watamuona, lakini kikubwa mkumbushe nidhamu katika mpira ni muhimu. Ndio haya tunayosema kila siku haya. Wewe una utovu wa nidhamu yanakukuta mambo kama haya. Ukiangalia hata kadi nyekundu ambayo ameipata Zanzibar ilikuwa haina mashiko. Unapataje kadi ya kibwege kama ile? Mchezaji wa level ya Afrika. Ni mambo ya kihuni. Ana kitu. Sowah mshambuliaji mzuri. Sowah ni mshambuliaji mzuri. Ni mshambuliaji mzuri yeye.
Neno lolote la mwisho Ibrahim AMBOKILE.
Mimi sina cha kusema. Mimi sina cha kusema, tusubiri msimu tu.
Tukushukuru sana bwana.
Hamna noma.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel?
Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.